Dula Khan, na nipo hapa kwa ajili ya wale wapenzi wote wa Bongo Movie, na leo niko na Mr. Kavumba. Kwa wale ambao mmeangalia Dunia, najua mmekuwa mkimpata sana huyu jamaa ambaye alikuwa akitoa hela zake kwa mahesabu, ikifika 50 tu oya uponi bana. Niko na Kavumba hapa. Bana Kavumba, mambo vipi?
Bana safi kama kawa.
Ah, kama kawa, unajisikiaje ndugu yangu?
Mimi najisikia furaha sana mwanangu, niko happy mno, yes.
Kavumba bana, nadhani umeona kuwa wewe ni miongoni mwa watu ambao kwenye ile movie ya Dunia sasa umekuwa ni mtu ambaye popular sana, kwamba uhusika wako umechukua hisia za watu. Umejisikiaje kutokana na hili swala?
Nimejisikia furaha sana kwa sababu ndio ilikuwa ndoto yangu ya muda mrefu na nilichokuwa natamani siku moja ije itokee hivi ambavyo nimefanya.
Yeah. Yeah.
Yaani kwamba nafanya kazi ambayo inafikia watu, inawagusa watu na watu wanapenda katika ukubwa.
Yeah.
Kwa hiyo nimefurahi sana, najisikia furaha sana.
Sasa Kavumba, yale pale yalikuwa ni maisha kwenye ile filamu, si ndio?
Yeah.
Je, katika uhalisia unaona kuna usahihi wowote wa kufanya lile swala ulilokuwa unalifanya kwamba bana, mimi nakupa itakapofika 50 oya uponi?
Kiuhalisia upande wangu mimi hakuna uhalisia huo. Ila ninakwenda kulenga kwenye jamii, watu ambao wanaishi katika mfumo huo.
Yeah.
Kwanza nimekwenda kuwafumbua akili wanaume, kwa sababu wanaume asilimia kubwa wanatoa pesa zao kwa wanawake, wale wanawake wanakuwa hawawapendi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumejikuta wanaume au vijana tunahonga pesa nyingi, alafu malengo ya kumpata yule mwanamke katika tendo yanakosekana.
Yeah.
Sasa Baba Asma amekuja na uandishi ambao kuwafumbua sasa akili wanaume ambao wanahonga bila kufanikisha jambo lao.
Sahihi kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nadhani vijana wengi akili zao zimefunguka kwamba hutaki kumuonga pesa nyingi mwanamke ambaye hujamuoa, na unatakiwa muonge pesa ya malengo kwamba hii nikimpa nikipiga moyo wangu unakuwa umefarijika.
Yeah. Sahihi.
Kwa hiyo sasa mimi nimekuja na slogan ya shilingi 50,000 unapiga.
Hatari. Yeah. Yeah.
Ila kama kijana ukiona kwamba kuna zaidi hapo chini hapo fresh, ila sio nzuri zaidi.
Yeah.
Na nyinyi wanawake ambao mnachukua pesa za wanaume ambao hamwapendi na hamna hisia nao, ni kitu kibaya sana. Ndio maana kama nilichomfanyia Kase nimembaka na wauni kwa sababu amekula hela yangu.
Zaizan, Mr.
Yeah.
Kavumba, ukiachana na wewe kwenye ile tamthilia ya Dunia, ni muhusika gani mwingine ama uhusika gani mwingine umekuvutia zaidi tofauti na wale?
Uhusika upi?
Yaani wewe hapo uhusika wako ukiachana na wewe kwamba mimi Mr. Kavumba nimefanya vizuri, nani mwingine unamuona amefanya vizuri ama alikuwa na uhusika ambao kwako wewe umekuvutia zaidi ukiwa unaitazama ile filamu?
Unazungumzia tamthilia Dunia.
Ndio.
Tamthilia Dunia iko full package.
Yeah.
Ukimzungumzia Kavumba, ukija kwa Mdeme, ukija kwa Mudi, ukija kwa Manyanya, ukija kwa Amani, ukija kwa Kase, I say sioni ni wapi ambapo hakuna palipokamilika.
Yeah. Yeah. Kwepe. Yeah.
Yaani sehemu zote, husika wote uko vizuri sana.
Yeah. Na
Hii movie bana imeibua hisia tofauti tofauti kwa kila mtu. Wewe wamekuchukulia wakisema unazingatia vikao, mwingine Matilda ilichukuliwa ile ya kwamba ile ichape fresh. Kila mtu kwenye ile movie amechukuliwa kitu chake. Hii imewapa taswira gani kama nyie wasanii na ni wapya kwenye hili game?
Tunafurahi sana. Kama juzi hapa Kontawa amezungumza hichi kitu. Msanii kama Kontawa ameutumia ule msemo wa Vai kwamba shemeji ichape mpaka ichanganyikiwe.
yeah. Mpaka
Anataka hivyo hivyo. Kwa maana yake inatu inspire.
yeah.
Leo naona kwa Mdeme kuna mtu jana uwanjani alizungumza, alikuwa anazungumza, alikuwa anamwambia Demu, wa mimi ni mzee wa mimi ni midfielder, mzee wa pasi zangu.
Yeah. Mzee wa mapaa midfield.
Kwa hiyo tuna enjoy kuona hivyo. Lakini pia anapozungumza mimi mzee wa budget, najisikia faraja kiukweli.
Yeah.
Yaani tunapenda na tunawapenda sana mashabiki ambao wanafuatilia Dunia kiukweli.
Na swali lingine, je, ni vitu gani ambavyo mmefaidika zaidi ukiachana na hii kujulikana na kupendwa sana na Watanzania kwa sasa? Tofauti na hivyo, ni kwa namna gani hii filamu imeenda kuwafaidisha?
Sisi imetufaidisha kwa sababu tunakwenda kuelimisha jamii. Na kiukweli kwa nafasi kubwa upande wa familia Manyanya na mke wake Vai imekwenda kuwa inspire watu kwenye ndoa zao.
Yeah.
Lakini ukizungumzia maisha ya Mdeme na mke wake, kuna watu tumekwenda kuwafundisha.
Yeah.
Mimi na bajeti zangu tumekwenda, yani ukiacha masuala ya kuwa nani tu, bali tunashukuru sana tumekwenda kuwaelimisha wanajamii.
Sure. Hata mimi nimeelimika.
Kwa hicho kitu kikubwa sana, tunashukuru sana.
Yeah. Swali la mwisho kabisa tunaloenda kufungia, je, katika zile kapo zilizopo katika ile movie, je, kuna kapo yote ni ya kweli? Maana kuna kipindi kulikuwa kuna maneno maneno kwamba kapo ya Manyanya na Vai ni kapo fulani ambayo iko real out hata kwenye filamu.
Kitu ambacho nampa sifa zake Baba Asma ambaye ndo mwandishi wa ile story, amekwenda kuwaandikia story watu na kuwadirect wasanii, wamecheza uhalisia mpaka sasa hivi mashabiki wanachanganyikiwa Kwamba je, kuna watu wana mahusiano kweli?
Yeah.
Jibu ni kwamba mwandishi wa stori amekwenda kuwagusa mashabiki kiu yao.
Yeah. Yeah.
Yeah, iko hivyo.
Baba mtu bana, tumalize na hili. Ni kweli wewe ni bodaboda kama ilivyo uhalisia nje ya movie?
Pati mbili ukizungumzia bodaboda na mzee wa budget.
Ndio.
Mimi moja ndo ya ukweli.
Ndio.
Mimi kweli ni bodaboda, napiga Bolt, nipo Kariakoo, lakini masuala ya budget kwenye maisha yangu halisi hapana, ndugu zangu.
Ndio. Bana, tayari wewe ni popular, unakopita watu wanakufahamu, si ndio?
Naam.
Haikukati labda kuna mtu anaweza labda haikuzuii baadhi ya shughuli zako. Unajua mtu ustaa nao sometimes tunaupenda, lakini muda mwingine huwa ni una tatizo lake. Wewe haukukati kwa namna moja ama nyingine, labda unampeleka mteja, haikupi labda standard level yako kwamba tayari bana saizi mimi na level kubwa ya maisha, kwa hiyo sitaki kufanya tena kazi ya ubodaboda na nini.
Hapana, unajua iko hivi, kama nyinyi jamii mmenipokea na mmenikubali kwa kile ambacho nachokifanya, kwa nini nijifiche?
Ndio. Ndio.
Kazi yangu ni ya bodaboda, lazima nikutane na abiria.
Ndio. Na bi.
Abiria sometimes ndo mashabiki zangu.
Ndio.
The way anavyonichukulia vyovyote vile, akinichukulia katika ubaya nashukuru, akinichukulia katika uzuri nashukuru. Kiukweli kuna muda nambeba abiria ambaye ananifahamu, anapenda sana ile motion. Kuna mwingine anamuita basi njoo nikubebe kama mdada, anakwambia ah, hiyo bodaboda yako sipandi, usije ukanihesabia. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vinatokea, lakini napenda hakuna mtu yote aliyechukulia negative, wote wanachukulia positive. Nashukuru sana.
Tukiwa tunamaliza bana, mna numbers kubwa sana YouTube.
Yes.
Na hizi movies zina trend sana YouTube tena kuliko hata kawaida, kwamba tutarajia labda tuone mfumo wa CD kama uliokuwa nao digital, lakini sasa hizi YouTube mna numbers kubwa na zinaenda.
Yeah. Yeah.
Je, ina portray kwamba kile mnachokifanya inaingiza, kwa sababu mtu akishaona tu numbers zile zinavyotembea anajua hizi ni pesa tu zinatembea.
Yeah. Yeah.
Ni pesa uhalisia au tunaona tu yale makaratasi yasitudanganye ya numbers pale?
Hilo jibu analo boss Baba Asma.
Nyie wahusika sasa,
Mimi nashukuru kwenye jamii napokelewa.
Huyu ana
wewe unapokelewa na jamii.
Napokelewa kwenye jamii kupitia zile namba.
Mfukoni? Mfukoni sasa?
Na bodaboda chuma mpya namba F pale.
sure.
Nilikuwa sina na namba F.
Una
Kwa tayari una pikipiki mpya.
Namba F hapo ukiulizia dukani milioni 3 mpaka usajili karibia milioni 3 na laki 6.
Kwa unaweza kusema ni mchango mkubwa wa dunia.
Dunia hiyo, hiyo dunia hiyo. Kwa zile namba utaangalia sasa ni namba za makaratasi au namba za benki.
Au bana, tukushukuru sana bana.
Namba F hiyo.
Nitafute na.